Kwa majina naitwa Pastor Ng'entu na hudumu hapa Kerith Church of Kenya hapa eneo la Kiwanjani. Na shukuru Mungu katika siku ya leo tumekuwa na sherehe kubwa hapa ya watoto wetu ambao wanaishi kule mitaani. Tumetoa chakula, mavazi, viatu, tumesherehekea pamoja, wamefurahia. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa hili. Na jambo lingine ya kwamba ningeomba pia wengine wa ile mtindo kama hii ya kusaidia wale watoto, sababu ya kwamba hao watoto ni watoto wa baraka, pia wamesaliwa kama vile tumesaliwa. Ningeomba wakati huu kama wakati wa Krismasi, pia tuna viongozi, tuna ma MCA, tuna governors, MP, tuna maseneta na pia hawa wote, na hata kule kubwa pia kule kwa serikali yetu kubwa, ningeomba pia wapate mwito huu waweze kujitolea ili kusaidia watoto wetu ili waweze kukaa vizuri, maana tuna watoto wengi ambao wanalala katika mji wetu wa Isiolo hapa, na pia hata ingewezekana waweze kuongeleshwa wao na waingie hata shuleni wasome, itakuwa ni baraka zaidi. Na especially kuna kitu ambayo tumezoea Siliko ni ambayo inasema ya kwamba watoto wa wasichana, yaani tumekumbuka warembo sana tukasahau na vijana. Ningeomba pia boy child ikumbukwe na isiteswe, pia waonekane kama ni watu kama wengine. Tafadhali ningeomba wakati kama huu na hata tukivuka mwaka ambaye tunaenda 2025 pia wachukuliwe, pia waweza tengewa mahali fulani waishi vizuri, tuwasaidie, tusije kuwatesa ama kuwadharau, kwa sababu ya kwamba pia watoto hawa wamesaliwa kama sisi na ni watu wa maana.
Kwa majina naitwa Mchungaji Kome na hudumu na kanisa la JFGC pale hapa Isiolo. Ninashukuru Mungu ni kwa sababu ya siku ya leo kwa ushirika na upendo ambalo hili kanisa la Kerith Christian Center hapa Kiwanjani wameonyesha watoto wetu. Hakika hii ndio njia moja ya kupeleka injili vizuri, sio ile tu ya kuomba wale tunaoko nao watoto wanaoteseka kule mtaani. Langu niongee kwanza na wazazi. Wazazi tumechukua nafasi hii ya kutekeleza watoto wetu sisi wenyewe. Tukiangalia wale watoto wengi wako town ni result ya wazazi wenyewe. Wakati ndoa imevunjika, upendo yenu wazazi mnateza nao watoto. Wakati mmeanza vita kwa nyumba, kuliko mpigane nyinyi wenyewe, watoto ndio sasa wamekuwa affected. Tafadhali wazazi, chochote ambacho tunachofanya kwa nyumba, tujueni ya kwamba wapiganapo fahali wawili ni nyasi ndio umia. Hao watoto wengi ni wale ambapo divorce ilipotendeka, mama akaolewa, mzee akaoa, mtoto akaachwa peke yake. Mzee alipooa, huyu mtoto akaanza kuteswa ni mke huyu mama wa kambo ama baba wa kambo akaanza kutesa watoto. Cha pili, tunapopea watoto pesa, kwa sababu zile madawa nyingi za kulevya hapa Isiolo zile watoto wao wanazotumia si ni za pesa kidogo sana. So mzazi, hebu fikiria, unapopatia mtoto wako shilingi 100, shilingi 50, taka kujua ni ya kitu gani anachotumia na hizi pesa. Wale wanaotembea na mtoto wako, jua wao ni akina nani, sababu wale wanaotembea na wao, labda unafikiria mtoto wako ni mzuri, lakini the company ambayo anatembea nayo ndio itakayomharibu. Cha pili ni kwa serikali yetu, both county na national government, tafadhali muache kutesa kizazi hiki. Hii kizazi kinapoteseka, hao watoto watu wanapochafuka, ni maisha yetu mnaharibu. Hamwezi tuambia kwamba mnatulinda, hamwezi tuambia kwamba mtatengenezea barabara, mnatengeneza mashule, wali watoto wetu wako nje namna hii. The other day kulikuwa na hii issue na pesa ya shule. Tafadhali hao watoto wangepata pesa kidogo, wangekuwa wanasoma nazo. Kama mnaweza cheza na kitu kingine serikali, wacheni kucheza na shule. Hao watoto wetu wanaodada mtaani, shule ingekuwa free, watoto wote leo wangekuwa shuleni. Kama shule ingekuwa free na affordable, hakuna mtoto hata mmoja wa miaka 5, wa miaka 18 ambaye angekuwa shuleni. Mtoto angesoma primary vizuri, asome secondary na hata higher education angesoma vizuri kama serikali wangeweza kumsaidia. Tunaelewa kabisa ya kwamba uchumi wa Kenya ni mbaya na mambo hayako sawa, so kulipa fees ni changamoto.
Naitwa Eunice Charles. Mimi ni bibi ya mchungaji wa kanisa hili la Kiwanjani Kerith. Hii siku wakati tulipanga, tulikuwa tunaona kama haitafikia ama haitaenda vile tunataka, lakini Mwenyezi Mungu ameingilia kati, imeenda sawasawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu sana. Wakati tunagusa mioyo kama hii, tunajua hata sisi Mungu atatukumbuka, na kuna ile mbegu ambayo tumepanda siku ya leo, tunangoja matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Ninafurahia nikiona watoto wetu wa mtaani vile wamefurahia, vile wamepata manguo. Wengine wamekuja hapa hawana, wako na njaa na wameshiba. Sasa hivi wote wanafurahia. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii. Nashukuru hata kwa viongozi wa kanisa kuonelea ni vyema wafanye kazi kama hii kwa washirika wote. Kazi ambao wamefanya imekuwa kazi ya maana, na najua Mungu atawakumbuka akiwa mbinguni.
Majina ni Winifred Kanana. Kwangu mi nashukuru kwa wote wale wamejumuika kwa hii jamii, au watoto ni jamii yetu, kwa maana mahali wako wanateseka, na wale watoto sio kupenda kwao, wengine hawana wazazi, ni mayatima. Hao watoto wangeshughulikiwa angalau wapewe hata nyumba, wapate hata nyumba ya kulala, hata serikali watafutie hata mahali ya kulala, wangesaidika na wangekuwa afadhali na wangesaidika. Kwa hivyo mimi ningeomba kwa upande wangu, ningeomba wasaidiwe, wapate masomo, watafutiwe angalau mahali ya kulala, maana kuna ule mtoto hana mahali kabisa hata ya kurudi, hata kwa watu wao hana mahali pa kuenda. Kwa hivyo angesaidiwa ili wapate tu mahali pa kukaa.
Majina Timothy Kenywa. I thank God for this day. The society, what I can say, a reflection of society is what we treat those who are less fortunate, the poor, those are widows and widowed, and also the way you treat the orphans. So our society, if we want to look and see what our society reflects, what our leadership reflects, is how we treat those that are less fortunate. The children that you see in the streets, we have branded them several names, but for us to be a society that is truly reflects what it says, or the society, the way we have been modernized. Now, when you want to look what our society reflects, go to the street, look how we treat our street children. Look how we treat those that are widows.
Ni Morera Geoffrey Shua, kwa jina ya street wananitambua kama msanifu. Tunakuanga sisi ni tuko kwa Street Wooden Family. Tunashukuru kwa hiyo organization team imeweza kutukumbuka sisi kama vijana wa street, na wajaweza kutudharau, wametukaribisha tuweze kusherehekea pamoja Jumapili ya leo. Nadhani ilikuwa ni tarehe 22, na tumeweza kufika wote na tumeweza hata kusaviwa, tumeweza kupata hata mtu kama mimi nimeweza kupata blanketi, so leo siwezi lala kwa baridi. So kama kuna support yoyote juu kati yetu kuna wazazi, kuna watoto, sisi tunakuanga hali moja. Hivyo venye pasta alikuwa anasema mtu anaweza kimbia kwa street huko juu ya shida fulani nyumbani ama juu ya starehe nyingi kutamani huko, sio mzuri. By the way, life ya street sio mzuri juu wengi wanaweza kutuchukua kama abnormal, na wengi tunakuanga tuna change kwa ile story za rehabilitation.
Nimesema ni asante kufika kanisa hii leo. Nimesikia raha Christmas yangu itaenda vizuri. Naitwa Mary Kinya. Naishi town. Leo kanisa imetusupport na nguo na viatu. Mbarikiwe.
Kanisa gani?
Nimepata viatu ya watoto, nimepata zangu pia, sikuwa na manage. Nimepiga keroma, nimekunywa chai. Nimesema thanks.